Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inapendekeza kushtakiwa kwa baadhi ya watu 50 wakiwemo maafisa wakuu wa zamani wa serikali ya kitaifa na kaunti. Kwenye ripoti yake, tume ya EACC imewasilisha kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma orodha ya watu waliohusishwa na makosa ya ufisadi yanayojumuisha ufujaji wa fedha na kampuni ghushi kwenye kandarasi.
Kwa mujibu wa ripoti ya tume ya ufisadi ya EACC, gavana wa zamani wa Wajir Mohamed Abdi Mohamud, mkewe Keira Omar Maalim na binti yao Faria Mohamed Abdi ni miongoni mwa wanaohusishwa na ubadhirifu wa fedha wa jumla ya shilingi milioni 902 uliohusisha kampuni 12 zilizohusishwa na kampuni hiyo mwaka wa 2017 2018. Tume ya EACC kwenye ripoti yake ya kati ya Julai mosi na tarehe 30 Septemba pia imependekeza kushtakiwa kwa naibu spika wa bunge Gladys Boss kwa kuhusishwa kwake na ununuzi kiholela wa makao ya jaji mkuu wakati alipohudumu kama msajili wa idara ya mahakama. Gladys Boss akihusishwa pamoja na mkurugenzi wa zamani wa ununuzi mahakamani wakati huo, mwenzake wa fedha na wanachama watatu wa kamati ya zabuni mahakamani. Aidha, wanadaiwa kuhusika na malipo ya kiholela kwa ujenzi wa mahakama ya muda na tume ya huduma za mahakama. EACC pia ikimlenga gavana wa zamani wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos, mshauri wake wa kisiasa, meneja wa ununuzi, waziri wa afya wakati huo kwa makosa ya ununuzi na utoaji zabuni ya kusambaza bidhaa za mafuta ya petroli kupitia kampuni ya Cobcom Petroleum inayohusishwa na Tolgos. Ripoti ya EACC imewataja na kuwahusisha watu 50 kwa ubadhirifu wa fedha unaojumuisha miongoni mwa taasisi za serikali, halmashauri ya barabara za mashinani, Lamu, Nairobi na Kajiado kwa ufisadi. Aidha, maafisa 11 wa kaunti za Nairobi, Kajiado, Kericho, Baringo, Bungoma, Murang'a, Migori, Laikipia, Isiolo, Meru na Mandera wako kwenye darubini ya EACC kwa tuhuma za ufisadi za jumla ya zaidi ya shilingi bilioni 2.